Ikiwa ni mateso, ikiwa ni mangaiko, ikiwa ni magonjwa, mimi sintoacha.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu. Lengo kubwa ninataka mtu ujifunze. Kwa nini nataka ujifunze? Kwa sababu ni kazi yangu kuona wewe ujifunze, kwa sababu unahitaji kujifunza ili kuwa na mbinu nyingi namna ya kumshinda shetani, namna ya kuwashinda wachawi, namna ya kuvishinda vile vitu ambavyo vinakuletea shida katikati ya utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu na somo letu la leo kichwa kinasema namna ya mtu kuwa tajiri na miliki zake kibibilia. Namna ya mtu kuwa tajiri na miliki zake kibibilia. Tuombe. Mwaminifu we uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, asante Yehova kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba tumepanda kupitia redio Tunduma FM. Baba, kupitia jina lako na kupitia uweza wako tunakuhitaji uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, tawala mwaminifu na kumiliki wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, tawala na kumiliki kila mmoja anayesikiliza neno hili Baba, apate kitu ambacho unahitaji kumhudumia kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza na kichwa cha somo ni namna ya mtu kuwa tajiri na miliki zake kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kinalisumbua kanisa ni namna ambavyo wanaishije kwa jinsi ya kuwa matajiri. Kwa hiyo ni kesi ngumu ambayo watu wengi wanashindwa kujua maana yake nini juu ya kuwa tajiri. Mwingine amefikiri kwamba akiwa ni mtumishi wa Mungu lazima awe maskini. Mwingine ndivyo alivyofikiri hivyo. Lakini mwingine amekata tamaa kwa kusema hawezi kuwa tajiri kwa sababu ya vile anavyojiona. Kwa sababu neno la Mungu kwenye Mithali inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo vile unavyofikiri kuwa wewe ni maskini ndivyo ambavyo Mungu anacheki na kusaisha kuona kwamba ndivyo ambavyo unataka iwe. Kwa hiyo unagundua unakaa kwenye mazingira hayo ambayo yanakuwa hayakuletei matokeo chanya kwenye utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki ya Mungu kwamba wewe uwe tajiri, kwa sababu Mungu hakuumba mtu awe maskini. Ndivyo ilivyo. Mungu hicho kitu hakipo. La si hivyo, ukiona mtu anasema anafurahia mambo ya umaskini jinsi alivyo, ni kwamba yeye hajui. Kwa nini hajui? Kwa sababu hajui vile ambavyo Mungu anahitaji mtu wake, anahitaji mtoto wake awe tajiri. Najaribu kuzungumza utajiri maana yake nini? Utajiri maana yake ni kumiliki. Kwa hiyo kama utajiri maana yake ni kumiliki, lazima ndani yako ujenge kitu ambacho kinakuletea juu ya umiliki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umiliki ni kitu tofauti na kitu ambacho tunaweza tukasema utajiri. Kwa sababu utajiri unakuletea matokeo ambayo unakuwa na maisha ambayo una uchaguzi wa kufanya, kwa sababu Mungu hakutuumba ili tuwe maskini. Ukiona mtu anasema yeye ni maskini, hajui jinsi ambavyo Mungu hakumuumba mtu yoyote ili awe maskini. Hicho hakipo kwenye Biblia. Neno la Mungu Mathayo 4 ule mstari wa 8. Neno la Mungu linatuambia hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki za ulimwengu na fahari yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utajiri si kwa jinsi tu ya kuwa na fedha, lakini utajiri ni jinsi ya miliki pamoja na fedha kuwa nazo. Ndipo ambapo tutacheki huko chini juu ya Biblia kupitia neno lake linatuambia nini juu ya habari ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu kinachopigwa vita kwa uliye mwana wa Mungu kama kitu cha utajiri. Kwa sababu kinapigwa vita kwa sababu utafanya kazi ya Mungu kwa kujirahisishia sana. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo utakavyokuwa tajiri. Na ndio maana hakuna kesi kubwa sana ambayo ipo kwa wanadamu, ambayo ni kesi kubwa iko kwa wana wa Mungu juu ya kupata hiki kitu ambacho kinaitwa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimekuambia utajiri ni miliki, kwa sababu hapo ni Ibilisi ambaye alikuwa anamuonyesha Yesu ile miliki kwamba mimi nitakupa. Akakutana na aliyeumba ile miliki kwamba miliki atapewa miliki ile yote ya kupendeza na fahari zote, ndivyo alivyokuwa anamwambia. Lakini si mpango wa Mungu kwamba mtu yoyote awe maskini, sio mpango wa Mungu. Na ndio maana Yesu alikuwa ni tajiri, pamoja na kusema neno linasema alikuja ili sisi tuwe, alikuja kwetu kama maskini, lakini ili sisi tuwe matajiri. Kwa sababu mwanzo wa utajiri ni Yesu mwenyewe, mwanzo wa utajiri ni Mungu mwenyewe, mwanzo wa utajiri ndivyo ambavyo inavyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anakata tamaa, anasema mimi siwezi kuwa tajiri kwa sababu anajihesabia vile alivyo. Si sahihi. Lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya kuwa tajiri. Lakini tuende tusome neno la Mungu kupitia Kumbukumbu la Torati ili tujue maana yake nini juu ya utajiri. Kumbukumbu la Torati lile, Kumbukumbu la Torati 8 ile 18, ili tujue Mungu anasemeje juu ya habari ya utajiri. Neno la Mungu linatuambia hivi: bali atamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu yeye ndani yake hakuna mtu ambaye amekaa kwa Mungu ambaye anasema hahitaji kuwa tajiri. Kwa hiyo kama huyo mtu yupo, ni kwamba mazingira yake ya utashi na ufahamu lazima yanahitaji kucheki kwamba jinsi gani ambavyo ipo, lakini kila mmoja anahitaji aishi maisha mazuri. Kwa hiyo kama anahitaji kuishi maisha mazuri, ghafla mtu anakubaliana na umaskini ambao si mpango wa Mungu na wala sio alama ya Mungu na sio mpango wa Mungu kukuleta duniani ili uwe maskini. Wewe ambaye unaona ni kama umaskini jambo la kawaida, rekebisha mfumo wako kwa kwenye kurekebisha. Aonaye nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa sababu hapa neno anasema mimi ndiye nikupae nguvu ya kupata faida. Kwa hiyo kama yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata faida, ghafla wewe unaona ni kama umaskini ni kama alama ya Mungu. Umaskini sio alama ya Mungu. Lazima utambue hicho kitu. Kwa hiyo ukikaa kwenye umaskini, ina maana ni kwamba ndani ya umaskini ndipo ambapo unaweza ukamkosea Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia Mithali 10 na Mithali mwingine anasema utajiri wa Mungu haupo. Utajiri wa Mungu upo. Kama unabisha kama haupo, jaribu kutuuliza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema utajiri na heshima ziko kwangu. Ndiye Mungu anayesema. Inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo utajiri na heshima, utajiri na heshima ziko kwangu, ndivyo anavyosema Mungu.
Kwa hiyo ndani yako kama unagoma kama utajiri haupo, ni kwamba ni changamoto ya kwako ambayo unashindwa kujipambanua na unashindwa namna ambavyo unahitaji kuwa tajiri, kwa sababu kuwa tajiri ni lazima, ni mpango wa Mungu wewe uwe tajiri. Na ndio maana najaribu kukuleta kwenye vifungu vya Biblia. Pale Yesu alitamanishwa kwamba achukue fahari yote. Ukishuka pale chini utaelewa jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anamwelekeza na anamjibu yule shetani. Lakini kikubwa alikuwa anaonyesha fahari jinsi ambavyo ipo ya ulimwengu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nasema utajiri na heshima ziko kwangu, alafu ghafla wewe uliye mtumishi wa Mungu unaona ni kama utajiri ni kama sio sahihi kwako, lazima ufikiri, lazima ujirekebishe kwenye kufikiri kwako, kwa sababu utajiri, anasema utajiri udumuo uko kwako, kwa hiyo uko kwake. Kwa hiyo kama unaona hautokei, ndizo ambazo njia nataka nikupe jinsi ambavyo unakuweje tajiri. Lazima nikuelekeze kama mwana wa Mungu, unakuweje tajiri? Kwa nini watu wako hivyo? Kwa sababu wamejikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho shetani anapinga kwa watumishi wa Mungu kuwa matajiri, kati ya kitu kimojawapo anakutoa kwenye vile ambavyo unahitaji kuwa, anakutoa kwenye, maana kuna watu sahihi ambao unahitaji uwe nao ambao ili uwe tajiri, kwa sababu hauwezi kutoka from where ukawa tajiri. Lazima Mungu akuandalie watu, na atakuandalia watu. Akikuandalia watu, hao ndio wanaotengeneza utajiri wako. Kwa hiyo kama hawezi kupatikana wale watu, ndio maana unaona watu wakiyumba sana, watu wakiwa wakiyumba, wakiyumbishwa, kama ni kama utajiri wa watu wengine. Utajiri ni kama haumuhusu Mungu wala hauwahusu wale watumishi wa Mungu. Hapana, si kweli. Kwa sababu unavyoanza kusikiliza, lazima unavyoanza kusikiliza hili neno, lazima utambue, kaa kwenye maisha yako kwamba mazingira haya ninaendeje juu ya habari ya kuwa tajiri, kwa sababu Mungu hapendi mtu kuwa maskini. Mungu hapendi. Basi asingeongea kwenye Mwanzo 18 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema Ibrahimu akawa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Ibrahimu alibeba baraka za mataifa. Ibrahimu alibeba baraka za mataifa yote duniani. Na ndio maana yoyote aliyebarikiwa aliye mwana wa Mungu ni kwamba baraka ulitoka kwa Ibrahimu. Kama ulitoka kwa Ibrahim, lazima ujue kwamba Mungu anasema mimi ndiye nikupae akili ya kupata faida. Ndivyo anavyoeleza kwenye Kumbukumbu 8 ule mstari wa 18. Anasema mimi ndiye nikupae faida ili uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kuvuka mahali hapo, lazima ndani yako kitakusumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo yanahitaji uvuke ili uwe tajiri. Kwa sababu si mpango wa Mungu kwamba tuje hapa duniani tumwabudu Mungu alafu tuwe maskini, alafu ndani yako umeridhika na huo umaskini ukijua ni jambo la kawaida. Lazima nimefika hapa ili nikupe namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafundisho haya jinsi ambavyo ipo ni kwamba lazima utumie, iwe kwenye YouTube, iwe kwenye redio, iwe kwenye TV, lazima utumie fedha. Kwa hiyo kama huwezi kuwa tajiri, ina maana kama huwezi kuwa na fedha, kama huwezi kuwa na namna ambavyo Mungu anahitaji kujalia, ina maana haya mahubiri, ina maana haya mafundisho usingeyakuta wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yametengenezwa, kwa sababu tunachojua Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata faida. Kwa hiyo kama anatupa nguvu ya kupata faida, hatuhitaji kung'ang'ana na vitu vingine, lazima tung'ang'ane na kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili wewe upate kile ambacho unahitaji kupata ili uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo watu hawaelewi sana jinsi ambavyo kuna kazi nyingi ambazo kazi ya majini. Nilisema siku moja nikasema kuna kazi ambazo majini yanafanya. Kuna majini ambayo kazi yake yanataka watu tu wawe maskini, wawe maskini na fukara. Yapo majini hayo. Na mtu ameridhika na umaskini akijua kwamba hiyo ndiyo alama ya Mungu. Si alama ya Mungu kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ya kuna jini moja inaitwa Yaratifa. Yaratifa, neno la Mungu jini Yaratifa kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuleta umaskini kwa watu ili wawe fukara. Kwa hiyo Yaratifa ni jini ambalo ndani linavaa watu ili wawe maskini, kwa sababu ndio kazi yake iliyoletwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi yake ya adui alizotengeneza ili tu watu wawe maskini. Na ukicheki namna ambavyo wanahitaji kwenda, hawana namna, kwa sababu lazima hilo jini linakuwa limeshambana. Kwa nini limembana? Kwa sababu linabana, linahakikisha watu wawe maskini. Na wewe umeridhika na umaskini ukijua ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio jambo la kawaida, lazima ndani yako ujitengenezee mazingira ambayo lazima yawe vizuri. Kama neno linatuambia yeye Mungu ndiye anayetupa akili ya kupata faida. Sasa tupate faida ili tuwe matajiri. Lakini tusome na neno lingine kutoka Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 10:23. Inasema, basi Mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linaeleza kwamba Sulemani aliwapita wafalme wote na hekima ilikuwa juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya Mungu kukushape ili ukae uwe na hekima ukimwakilisha yeye. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yake kufanya wewe uwe sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Mungu anakutengenezea jinsi ambavyo wewe uwe ili uwe tajiri. Kwa hiyo ndani ya kutokuwa tajiri ina maana ni matokeo ambayo huwezi kwenda salama. Mwingine anasema siwezi kuwa tajiri kwa sababu ninapiga hesabu. Haipo, hicho hakipo. Sisi tumepita mpaka kwenye majini yote yanayonyang'anya hela za watu, yanayofanya. Kwa hiyo inahitaji ukiwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na upana wa neno la Mungu kulielewa. Ukiwa na upana wa neno la Mungu kulielewa na kazi za mapepo, kazi za majini. Na ndio maana mtu anasema, mtu nakuta yuko tayari kutoa mapepo, lakini uchumi umemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinahitaji ndani yako utengeneze nguvu ambayo ili uweze kupata huo utajiri, kwa sababu utajiri hauji tu from where. Kitu ambacho nachotaka kusema, ambacho unahitaji wewe kufikiri na kukaa ili kujua maana yake nini juu ya utajiri. Shetani kazi yake anaondoa mtu sahihi au anaondoa watu sahihi kwako wanaoweza kukupa utajiri. Ndiyo kazi yake. Kwa hiyo akiondoa watu sahihi, kwa hiyo wewe utakuwa unayumba yumba. Na ndio maana wewe uliye mtumishi wa Mungu, ingia kwenye maombi, endelea kuomba. Yupi ambaye yuko sahihi kwenye utajiri wako? Nani ambaye amekaa sahihi kwa ajili ya kwenye utajiri wako ili atembee muwe pamoja? Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayetajirika peke yake. Lazima watafutiwe watu. Kwa naye shetani amebuni cha kwake cha kutoa watu ambao wanahitaji kuwa matajiri, kukutoa kwenye uso wako. Kwa hiyo unahitaji na maana kuomba kwa Mungu ili Mungu akupe watu sahihi ambao wanahitaji kufanya nawe kazi ili uwe tajiri. Ni kizuizi ambacho ni kikubwa sana mbele za Mungu. Ni kizuizi ambacho kinazuia sana ili tu usipate wale watu ambao wanahitaji kukutoa kwenye hali hiyo ambayo ipo. Sulemani anasema, neno linasema yeye Kwenye Wafalme inaeleza wazi kwamba hakuna mtu aliyekuwa tajiri duniani, hakuna, hayupo. Mungu anamwagiza Sulemani kwamba toka dunia imeanza na mpaka tunakoenda hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama Sulemani. Kwa hiyo kama hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama Sulemani, ghafla wewe unaona kama utajiri ni kama wa watu ambao hawamjui Mungu, wa watu ambao ni kama hawako tayari kutumika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawako tayari, kwa sababu Mungu yeye ndiye anayekupa. Kama yeye ndiye anayekupa, kwa sababu asingesema ninakupa faida ili upate faida, asingesema kama hakutaka kukupa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri si kwa jinsi nyingine, utajiri ni kwa jinsi ya miliki ambazo unahitaji kumiliki. Wewe unataka kuwa tajiri, lazima uwe na vitu ambavyo vinahainisha kwamba wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na miliki ambazo zinakutambulisha kwamba uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua sana, kama neno linasema utajiri udumuo uko kwangu. Kama utajiri udumuo uko kwangu, wewe shida gani inayokupa ambayo unakata tamaa kwamba huwezi kuwa tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani anakupiga chenga kuto kumpata mtu sahihi ambaye atakupelekea kwenye utajiri wake, kwenye utajiri wako, lazima ukae ndani yako wewe uliye mtumishi wa Mungu. Omba kwa Mungu, Mungu akupe watu sahihi ambao watakupelekea wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo asipokupa watu sahihi huwezi kupata, kwa sababu huwezi kutoka from where ukawa tajiri, hakipo. Lazima kina masharti. Kwa naye shetani anazuia wale watu ambao kwako wako sahihi ili wewe uwe tajiri. Shetani anaweka vizuizi ili wewe usiwaone, ambao mnaweza mkafanya nao biashara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujacheki tu hata kwa jinsi ya kawaida tu, ambao ina maana watu wana ni matajiri. Unakuta wanaongea na mtu fulani, alafu wakati wanaongea wale hata kama hawaendi kanisani, lakini na wao kupitia ule utajiri wa yule mtu unakuta wanavuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sikwambii kwa sura hiyo, mimi nakwambia kwa sura ambayo ya maombi. Nenda mbele za Mungu, omba kwa Mungu ili Mungu akupe watu sahihi ambao unaweza ukatengeneza utajiri ndani yako. Kwa hiyo bila hivyo utakuletea matokeo ambayo si mazuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani kazi yake anaficha ili usimpate mtu sahihi ambaye anaweza akakupa ili na wewe uwe tajiri. Kwa hiyo ukifaulu, ina maana tayari unakuwa umekaa kwenye matokeo ambayo ni mema zaidi, umekaa kwenye matokeo ambayo ni mazuri. Mwingine anasema, mtumishi, namna gani? Usirizike na kiwango cha hivyo ulivyo. Bado usirizike na kiwango cha hivyo ulivyo, kwa sababu neno la Mungu linasema Sulemani alimiliki mali, aliwapita wafalme wote duniani. Kama aliwapita wafalme wote, kwa hiyo na wewe ni rahisi kuwa na mali, ni rahisi kuwa na utajiri. Kama ni rahisi kuwa na utajiri na miliki, ni lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya utumishi wako, maana yake nini juu ya utajiri, kwa sababu huwezi, kuna vitu haviwezi vikatendeka kwa sababu tu huna hela. Na wewe umeridhika kiwango hicho, unaona kama jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu bado kuna jini moja ambalo na lenyewe kazi yake, najaribu kukupa mbinu ile ambalo hilo jini ndilo ambalo linahitaji kushughulika nalo. Kama wewe unaona nani unashughulika na hilo jini, kuna jini ambalo kazi yake linashughulika na mambo ya umepata hela, linashughulika na mambo ya kukuharibu ili zile hela ziishe. Ili zile hela ziishe. Na ndio maana unaweza kuona unapata faida hela, unapata faida nyingi, alafu anakuletea magonjwa, alafu huna hela. Yote hiyo ni kazi ya adui ambayo anaifanya, anatupia hayo majini ili ya kuharibu, ili uone kwamba ni kama hakuna faida yoyote tena. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jini ambalo linafanya hiyo inaitwa ya radirini.
Humfanya mtu kuwa bize na mali na hakumbuki kanisani. Kwa sababu unaweza kuona mtu akawa na mali ndipo ambapo hawezi kukumbuka kwenda kanisani. Sasa inatumwa kikosi ambacho kinakuja kukuletea matumizi makubwa kuliko vile ambavyo umepata zile faida. Kati ya kitu ambacho cha kutunza kwa Mungu ni jinsi ambavyo ulivyo, ambavyo inahitaji utunze unyenyekevu wako kwa Mungu. Kwa sababu usiponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ndio maana watu wengi wanafilisika. Watu wengi wanakuwa hawana maisha. Kwa nini? Kwa sababu wanagundua siku ambazo muda ambao walikuwa na mali, lakini mali zile zimeanza kuwafanyisha, yani zimeanza ndizo wameanza kuziabudu. Ni hasara sana kuziabudu mali wakati unahitaji muabudu Mungu. Yeye Mungu ni zaidi ya hizo mali. Kama ni zaidi ya hizo mali, wewe unalogwa wapi wewe mtumishi wa Mungu? Shida gani ambayo inakukuta mtumishi wa Mungu? Shughulika na vitu hivi ambavyo nimekuelekeza. Kuna jini ambalo hili nimekuelekeza mara ya kwanza kwamba inaitwa Yaratifa, huleta umaskini. Maana wewe linakukubalisha wewe unaanza kukubali kwamba umaskini huu ni hali ya kawaida, wakati umaskini sio ya hali ya kawaida. Na ndio maana nimekwambia ungekuwa umaskini nisingekufundisha haya. Kama nisingekufundisha haya, lazima nikupe shule ambayo umaskini ambao unaokutesa. Shughulika na jini ambalo linaitwa Yaratifa. Kama ukishughulika na jini hilo Yaratifa, ina maana litakuletea matokeo ambayo yanaenda kukupa vile ambavyo Mungu anahitaji kwenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo, mazingira hayo yanasumbua sana. Na watu wengine wamekuwa hawaelewi kabisa, hawaamini kama mtumishi wa Mungu anaweza akapata hela. Ndicho ambacho fikra za watu wengi zinafikiri hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama ina maana utajiri ni wa watu wa mataifa. Si kweli. Yaani wewe ndiwe mwenye haki, wewe ndiwe mwenye haki ya utajiri ambao unahitaji kuwa nao. Kama wewe ndiwe mwenye haki, wapi unakwama? Ambapo unapokwama lazima nikuelekeze ukweli kama mtumishi wa Mungu. Lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua sana haya mambo. Ukijua sana haya mambo yatakupa matokeo mazuri. Soma Biblia, jaza neno la Mungu ndani yako. Ukishajaza neno la Mungu ndani yako, wala hutateseka. Mungu atakupa mtu sahihi ambaye unahitaji kukaa naye, unahitaji kuishi naye kwenye utajiri wako. Lakini vile vile hata kwenye utumishi, lazima omba kwa Mungu, Mungu akupe mtu sahihi ambaye atakayekulea kwenye utumishi wako. Kwa sababu bila hivyo unaweza ukapotea hivyo hivyo. Shetani akakupa tu watu hawa, akakupa watu ambao sio sahihi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wako serious kwenye kuzingatia kwenye habari ya biashara, lakini hawako serious kwenye kuzingatia habari ya utumishi na habari ya Mungu, jinsi ambavyo wanawapa, jinsi ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua Mungu anasema nini juu ya habari ya utajiri. Mungu anasema utajiri udumuo uko kwake. Kama anasema utajiri udumuo uko kwake, wewe unakwama wapi? Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema ni mimi nikupae nguvu za kupata faida. Kwa hiyo kama nakupa nguvu za kupata faida, ina maana nakupa nguvu za kuwa tajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cheki ambacho kilichomwokoa mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Akida. Akida alienda kuomba maombi kwa Yesu. Wakati amefika pale, Akida akamwambia, wale wakamwambia, wanafunzi wa Yesu wakamwambia, yani huyo haina haja ya kutokumkubalia. Yani wakamshindikiza Yesu akubali kila anachosema. Yesu anajaribu kuwacheki, kuangalia maana yake nini. Wanamwambia huyo ndiye aliyetujengea, alitujengea na sinagogi. Kwa nini? Kwa sababu ni utajiri wake ambao ulifanya. Hiyo unaenda kuikuta Luka 7 ule mstari wa 6 na wa 7.
Na yule akamwambia, huna haja ya kuingia kwenye malango yangu, wewe sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Lakini kilichomwokoa ni utajiri wake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye utajiri wake alienda kujenga sinagogi, akawasaidia watu kujenga sinagogi, na amelijenga lile sinagogi ndio ambalo tayari limempa appointment na Yesu, na Yesu akamwambia hakuna shida. Na ukishuka pale anaeleza juu ya habari jinsi ambavyo Yesu ameona mazingira yale, akamwambia sijaona imani kubwa katika Israeli. Maana yule alimwambia Yesu, huna haja ya kwenda nyumbani kwangu, sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Na Yesu akasema neno na mtumishi akapona. Lakini kilichomwokoa ni ule utajiri wake. Kwa nini? Kwa sababu kilimwokoa kile cha utajiri. Alishindikizwa na wale wanafunzi kumwambia kwamba lazima uende useme, lazima uende msikilize anachosema, kwa sababu huyo jamaa alitujengea na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuamini juu ya utajiri, lazima una kesi ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu utajiri ni kitu ambacho kinaamuliwa kwamba Mungu yuko tayari kukubariki. Kama yuko tayari kukubariki, wewe ndani yako unaona ni kama hawezi. Ndio maana ya matokeo hayo unayoishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameona ni kama wameamini njia zingine ni kama ina maana hizo ndizo sahihi kuwa tajiri, lakini sio sahihi. Nakwambia njia sahihi ya kuwa tajiri ni kwa Mungu. Mungu ndiye mwenye utajiri. Mungu ndiye mwenye utajiri ambaye ndiye anayekufanya uwe na mazingira ambayo ni mazuri, ambayo si rahisi sana watu wengine kujua, lakini nakuelekeza kwamba ingia ndani yake ili mazingira yako yakae vizuri. Wewe ambaye hujaokoka, nenda mbele za Mungu, nenda kwa waliookoka, nenda kwenye kanisa lolote, nenda mwambie kwamba ninahitaji kuokoka. Ukiokoka, hizi ni haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunapenda tufanyeje, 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 kwa sababu si kwa jinsi nyingine, lakini kwa jinsi ya Mungu, vile ambavyo anavyotufanya tuwe, ili tufanye kazi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu. Tufanye kazi ya Mungu, sio tuwe omba omba. Mwingine umeridhika na kiwango cha kuombaomba, hahitaji mtumishi wa Mungu kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakupa hizi mbinu. Hahitaji mtumishi wa Mungu kuwa omba omba. Si alama ya Mungu kuwa maskini watumishi wake, ni alama ya Mungu kuwa matajiri. Lakini wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote, okoka ili upate hizi haki, uanze kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wengi wanaonipigia simu, wapo wengi wanaoniandikia message juu ya habari wanavyopata changamoto juu ya utumishi, juu ya kutokuwa na fedha. Japo wakipata fedha wanaondoa, kwa sababu kuna jina ambalo nimekwambia lile jini kazi yake ni kukupa matumizi mengi, alafu fedha zinaisha zote. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi sana kwa jinsi ambavyo navyokuelekeza. Lazima ukae ukijua mazingira na matokeo ya Mungu na faida zake, kwa sababu Mungu hakukuumba ili uwe omba omba. Mungu alikuumba ili muabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ukae ukijua hiki kitu. Tembea kwa mamlaka ya Mungu. Usiwe tena nguvu za kutoa mapepo, lakini nguvu za kuombea uchumi wako ili ukue na uwe vizuri. Hamna. Ili uwe tajiri, hamna. Dhihirisha kwenye mambo yote mawili. Na Petro aliomba akasema duniani. Yesu akamjibu alivyomuuliza Petro akamwambia, inakuweje Yesu, tumekufuata wewe tunapata nini? Huhitaji kumfuata Yesu upate hasara, kwa sababu Yesu kumfuata yeye lazima upate faida. Ya kwanza, uishi vizuri duniani, uwe na maisha mazuri, uwe tajiri. Lakini cha pili ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu cha kuishi duniani ndicho ambacho tunachoishi, lakini cha pili ni kwenda mbinguni. Ndiyo kazi yetu ambayo Yesu ametupa. Na neno la Mungu inasema tafuteni kwanza ufalme wangu. Watu wengi wametafuta vya kwao kwanza, hawataki kutafuta ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ya matokeo ambayo hayo nayo yaona. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae kama uliye mwana wa Mungu. Tazama jinsi ambavyo unahitaji kuenenda.
Mimi nakwambia katika jina la Yesu, tembea kwenye neno la Mungu, tembea kwenye kusudi la Mungu, tembea kwenye utii wa Mungu, tembea kwenye kunyenyekea, tembea kwenye kujinyenyekesha kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye utajiri. Hakuna mtu mwingine mwenye utajiri, wala hakuna mwingine. Ninavyokuambia, najaribu kukuambia uzuri wa Yesu, najaribu kukuambia uzuri wa Mungu jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo kama ninakwambia uzuri wa Mungu, ili ndani yako uweze kupata faida, ili ndani yako uweze kupata utajiri. Kwa nini? Kwa sababu si jambo jepesi sana, lakini ni jambo ambalo linahitaji ndani yako uwekee mzigo na uwekee namna ambavyo umpate mtu sahihi ambaye atakutengenezea ili wewe uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno lako, kwa jinsi ambavyo Baba umeliachilia kwenye madhabahu yako. Baba, wawezeshe kila mmoja anayesikiliza Tunduma FM. Baba, muwezeshe ili Baba aweze kupata majibu juu ya maisha yake ili awe tajiri. Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, Baba, na wakabidhi mikononi mwako, wakajibiwe sawasawa na kuomba kwao, jinsi ambavyo wapate watu sahihi ambao Baba wanahitaji kuwa matajiri kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wakikosekana watu sahihi, Baba ni shida, kwa sababu hawezi kuona ukuu wako. Nami mwaminifu kupitia jina la Yesu, Baba wawezeshe kupitia jina lipitalo majina yote. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni za kwako wewe uliye mwema, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Wewe ambaye unahitaji kuuliza maswali, unahitaji kuandika message na kutajia namba yangu ya simu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Narudia tena 0753 697 281. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Amen.